Hello, mambo vipi guys? Ni wakati mwingine tena tunakutana kupeana maujanja, maujuzi na vitu vingine ili mambo yaweze kwenda, maisha yaweze kwenda na vitu kama hivyo. So, I'm Jose na leo nataka nikuelekeze. Unajua kati ya vitu ambavyo vinatusumbua watu wengi na vinatupa stress kwamba tutafanyaje ili na sisi tuweze kupata pesa kupitia YouTube, tutafanyaje wakati hatuna mtaji, hatuna kamera, hatuna kamera, lakini sio kamera tu ya kawaida, hatuna hata simu yenye uwezo wa kuchukua video tukaposti video zetu ili maisha yaende, kwa sababu najua wengi tunafahamu kwamba ukichukua video ya mtu ukapost, copyright strike mara nyingi huwa inakuhusu. Ndo wengi wanafungiwa channel, wengi unakuta ameenda kidogo mara channel yake tena haipo, stress zinarudi pale pale na maisha yanaendelea. So kama ambavyo heading umeiona ni kwamba leo niko hapa kukuelekeza namna gani unaweza ukapata video za YouTube ukawa unaziposti kwenye channel yako bila kuwa na kamera, haijalishi ya simu au kamera ya kawaida, na content hizo pia zisio na madhara, na ukapost na ukaendelea kupata viewers kama kawaida. Mwisho wa siku uka monetize channel yako, maisha yakaendelea kama kawaida. So ni namna gani tunaweza tukapata video hizo na tukapost kwenye channel zetu bila kupoteza wakati? Ungana nami twende pamoja, lakini hakikisha umesubscribe hapo chini, turn on notification pia, ili kila habari ambayo nakuwekea uweze kuipata kwa wakati. So this time mimi nataka kuposti channel na nitaposti kabisa hapa kwenye channel yangu tukiwa wote, ili uweze kuona ni namna gani pia na uwezo wa kupata tena, sio content za kubahatisha, content nyingi sana, inategemea tu na wewe kitu gani unataka, ukaposti na maisha yakaenda kama kawaida. So let's go guys. Kitu cha kwanza ukishafika kwenye mtandao wa YouTube kama hivi, mimi natumia kompyuta as you see, kama unavyoona, lakini haijalishi hata kama unatumia simu tena. Nafikiri ukiwa unatumia simu ndo wengi zaidi mko na stress sana kuliko hata ambayo unatumia kompyuta, kwa sababu kompyuta, kuna kompyuta zingine ambazo zina kamera, mtu inakuwa ni rahisi hata kujishoot mwenyewe akawa anaelezea bidhaa mbalimbali na vitu kama hivyo, lakini simu unakutana na simu nyingine uwezo wa kamera ni mbovu, baadhi ya inakuwa nzito na vitu vingine vingi. So na itakusaidia sana hata wewe ambao unatumia simu njia hii ambayo unakwenda kuelekeza leo. Moja kwa moja bila kupoteza muda, ukishafungua YouTube kama hivi, ukishafungua mtandao wa YouTube, nenda sehemu ya search hapa, sawa? Halafu ukifika sehemu ya search, andika kitu ambacho unatamani kuweza kukipata, yaani kitu ambacho, andika category ya kitu ambacho unatamani kukipata. Kwa mfano, labda unapenda kupata category ya live performing labda ya wasanii. Kwa unapenda kupata category ya msanii akiwa ana perform jukwaani. Kwa nitakuja hapa nitaandika live performing. As you see nimeandika live performing na kwenda kuitafuta. Nadhani tumeona matokeo yamekuja hapa, na matokeo mengi yamekuja kutegemea na location nilipo, kwa sababu niko Tanzania. Kwa hiyo zimekuja hizi za Tanzania nyingi. Unaona Harmonize in Dodoma, Zuchu, huku Citizen Kenya wenzetu pale, lakini Rema Come Down Live, na wengine wengi sana ambao wamekuja kutokana na location nilipo. So najua wengi mnajua, uweze ukachukua hii ya Harmonize ukaiposti kwako, uweze ukaichukua hii ya Zuchu ukaiposti kwako. Yaani hiyo ni dakika moja mzee, yaani huna channel muda mchache sana. Kwa hiyo hapa ndo nakwenda sasa kukuonyesha namna gani unaweza ukapata hii live performing ambayo haina copyright ukaiposti kwako. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, angalia hapa juu kuna neno hili hapa limeandikwa filters, nadhani unaliona. Bonyeza hili neno filters. Kisha bonyeza hilo neno filters, zitakuja option nyingi sana hapa kama ambavyo unaziona. Njoo kwenye option hii hapa imeandikwa Creative Commons. Creative Commons, nafikiri wengi mnaiona. Iwe ni simu, iwe ni kompyuta, na kwenye simu ni vizuri iwe ile na application kabisa ile ya YouTube, ndio utaweza kuona features nyingi zaidi ikiwemo hii. Ingawa nafikiri hata kwenye browser inaonekana. So bonyeza hapa Creative Commons, halafu subiri. Ukisubiri matokeo yatakayokuja hapo, content yoyote ile una uwezo wa kuposti. Mara baada tu ya kubonyeza ile neno Creative Commons, content yoyote itakayokuja hapo una uwezo wa kupost. Nafikiri unaona kuna hii ya kwanza imekuja Prince Kafaya, ya pili imekuja Nicki Minaj performs. Usije ukaogopa ukaona kwa sababu ni Nicki Minaj. Posti kwa sababu tumeenda kwenye Creative Commons. Hizi zote zinazokuja, wewe tafuta tu ambayo unahisi utakuwa interested kuposti, Posti hata Rema huyu hapa, nadhani mnamwona tena, nadhani tumtumie huyu Rema, sio? Haya, twende, nitaclick hapa Rema, hii hapa show yake, sio? So nakwenda kui-download. Sawa, ngoja niichukue tu kwa quality ya chini ili tusipoteze muda. Nakwenda kui-download hapa show ya Rema. Hii hapa. Wakati na download tunaweza tukaiangalia kidogo, ili kwa sababu copyright huwa inaanzia pia hata kwenye sound, ili uone kwamba iko sawa. Nafikiri umesikia. Of course nilisema Rema, huwa anawachanganya sana hawa bwana. Anaitwa Ruger, sio? Anaitwa Ruger kutoka Nigeria, not Rema kama ambavyo nilisema, Ruger. Nadhani umesikia ngoma yake ya Dio hapo inasikika. So nimesha download video yangu na kwenda sasa kui-upload kwenye channel yangu. Twende kwenye ku-upload. Nimefika kwenye sehemu ya upload na kwenda kuiweka video yangu hapa sehemu ya upload. Oh, window nayoitumia hainiruhusu ku drag, so ta open folder location hii hapa tuliyo download, taiweka hapa. So tuisubiri imalize ku download tuone inakuwaje. So kwa wale ambao mmenicheka kidogo kwamba nimemtaja Rema pale mwanzoni, mnisamee tu na msione kama nazingua. Hawa jamaa huwa wananichanganya, ni kutokana kwamba wote nawapenda, alafu naona kama wana sound sawa hivi. So hapa ni sehemu ya title, unaweza ukachagua uweke title gani. Kwa mfano mimi nikasema tazama maajabu ya Ruger akiwa jukwaani, si ndio? Wakati huo tu tunaangalia hapo kwenye neno processing, kwa sababu kama kuna kitu chochote kina copyright hapo huwa inasema kwenye neno processing hapa chini, wakati ambapo panahesabu asilimia. Ikimaliza neno processing itakuja neno checking. Checking ndio itatupa majibu kama kuna copyright yoyote itatuambia. So tazama maajabu ya Ruger akiwa jukwaani. Nitashuka, nitachagua category ambayo nataka niiwekee. Nitachagua mimi kwa sababu ni ya mfano hapa kwenye category siweki chochote. Nitashuka chini, nitakuja kwenye category za YouTube zenyewe ambazo wao wanajua wanakuweka kwenye category gani. So hapa nitasema entertainment. Sawa. Hapa imemaliza kuupload, lakini sasa nataka tumalize kabisa hapa kwenye neno checking ili nikuonyeshe kwamba hii video iko clear, haina chochote. Okay guys, ile show yetu ndo hii hapa ambayo nilikuwa nimeidownload na kukuwekea. Baada ya checking, nadhani unaona neno hili hapa none, kwa sababu hapa ndo panatuonyesha zile restrictions. Kuna neno none kwamba hakuna chochote, kama hizi video zangu zote za chini ambavyo ziko none. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka video ya mtu yoyote bila kuwa na copyright na ukaendelea kupiga pesa, ukaendelea kupiga mpunga YouTube kama kawaida. Na wengi tu wanafanya hivyo. Ukiangalia video za wazungu hizi utakuta how to download sijui IDM with crack key sijui nini, unakuta video umeisearch moja, lakini video zinajirudia mara nyingi za mtu yule yule mmoja. Kumbe ni kwa sababu alichagua Creative Commons, mahali ambapo ni salama kabisa kuweza kupata videos za kuposti na wewe kwenye channel yako, na baadaye ukapata viewers, ukaendelea kumake dollars na maisha yakaendelea kwenda kama kawaida. Tumia hii njia, utakuja kunishukuru siku moja, na utakuja sehemu ya comment hapa utanitafuta na kuniambia bwana Jose ulisema ili swala. Guys, show yetu ndio hii hapa, tuithibitishe kwa mara ya mwisho kabla sijakuaga. Tuone kama ndio yenyewe ile ambayo tuliplay. Yeah. Hii hapa. Peleke mbele. Hii hapa. Haya, show ndio hiyo mmeiona guys. Sina copyright ya mtu mwenye content wala sina copyright ya nyimbo ambayo umeisikia na nyimbo zingine zote ambazo wameziperform huko ndani, hautakuja kukuta copyright kwenye hii video. So guys, asante, nikushukuru, nisichukue sana muda wako. Endelea kuwa karibu nami.
Unaweza kuingia kwenye channel yangu ukaendelea kuangalia video zingine, lakini pia hakikisha, narudia tena, hakikisha umesubscribe na kutana na notification, kwa sababu mambo mazuri mengi bado yanakuja. Bwana, chao chao.